Habari mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuendelee kujuzana mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea kwenye tukio la ajali ya Kariakoo. Na hizi ni voice za binti mmoja ambaye alikuwa chini, zilipostiwa siku ya jana na Juma Lokole hapa. Huyu binti anaitwa Binti Muhammad. Alikuwa akiomba msaada ili waweze kuokolewa. Walikuwa watu watatu. Na hizi ni voice ambazo aliweza kuziposti kwenye akaunti yake ya TikTok na watu wakawa wamezipata na kuanza kuzisambaza ili waweze kupewa msaada. Sasa nadhani tuzisikilize hapo.
Mtoto tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojibanza tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, wanapiga wangi. Tunaomba msaada wenu, nimepiga simu haitoki. Mtoto tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojibanza tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, wanapiga wangi. Tunaomba msaada wenu, nimepiga simu haitoki.
So kama ambavyo tumezisikiliza hapa, huyu akaja akasema nimeshindwa kula, naona bora ni sali tu. Huyu akaja akasema ameposti nyingi na kutumia DM, anasema simu inazima na hali si hali. Kwa sababu kwamba Mungu wangu aisee, uko wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba ya Rabbi wanusuru waja wako. Huyu akasema kwamba Watanzania tuamke tusali jamani, kila mmoja alipo tumwite Mungu, tumuombe Mungu kwa sauti ya pamoja jamani, Mungu ni mwingi wa rehema, atatusikia. Huyu akaja akasema Mungu sio kipofu, anasikia na kuona. Huyu akasema kwamba tumbo la uzazi linauma. By the way, ameandika tumbo la uzazi linauma. Mungu wangu, wazazi wetu, watoto wetu, Mungu tusaidie, wasaidie. Huyu akasema pia kwamba Mungu wasaidie hawa watu jamani, tunaomba. Huyu akaja akasema Mungu awapiganie jamani, kwa sababu kwamba imagine tangu saa 2 asubuhi jamani hadi saa 5 kwenye vumbi hamna hata maji. Anasema Mungu tusaidie. Kwa sababu kwamba natamani ningekuwa sijui nani muda huu, wote tungekuwa pale Mnazi, tungekuwa tumekusanyika kwa makundi, kila kundi na dini yake, kwa imani zao, tungekuwa tunasali kwa ajili ya hawa watu. Hivi raha ya kulala tunaitoa wapi jamani? Kwa sababu kwamba tuamke twende huko tukasali kwa pamoja, Mungu atusikie kilio chetu. Akasema pia kwamba Watanzania tumeshindwa kulala, ndugu zetu bado wako huko jamani. Anasema hatujui hatima zao. Akasema kwamba Mungu wangu wasaidie ndugu zetu jamani. Akasema kwamba Mungu awape ulinzi waja wako watoke salama. Kwa sababu kwamba Mungu wa mbinguni awalinde, mtoke salama. Kwa sababu kwamba Mungu awasaidie. Kwa sababu kwamba Mungu fanya wepesi wako. Mungu yupo na atawasaidia. Kwa sababu kwamba Allah afanye wepesi miujiza, afanye miujiza yake Arabi. Kwa sababu kwamba Mungu wewe ndo msaada kwao. Anasema kwamba jidhihirishe Mungu, tunaamini upo, kwamba upo Baba. Kwa sababu kwamba Mungu wangu tunusuru waja wako Baba. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu wewe ni muweza, Tuseme nini? Tumekukabidhi wewe. Anasema kwamba tusaidie ya Rabi. Kwa sababu kwamba mtatoka jamani, poleni sana. Anasema kwamba nyie jamani, hakuna hata wa kumuona umwambie kitu. Wasingekuwa kwamba isingekuwa simu tusingepata jumbe hizi. Kwa sababu kwamba Mungu wasaidie waokolewe wote watoke salama, mpaka nimeshindwa kulala natetemeka tu. Kwa sababu kwamba mwambie huyo anayegonga na nyundo endelee, wako hapo hapo. Kwa sababu kwamba Mungu wangu watendee miujiza watu waja wako. Kwa sababu kwamba Mungu wasaidie hawa watu jamani, anasema tunakusihi e Bwana. Kwa sababu kwamba Mungu wangu waokoe wanao. Kwa sababu kwamba Mungu wa mbinguni Baba warehemu wote, wapumue, weka shuhuda katika maisha yao, wakushuhudie utukufu wako e Mola. Yakaja akasema kwamba serikali jamani, anasema muongeze jitihada kuwaokoa hawa watu. Mungu wangu watie nguvu watu wako. Tunaomba ndugu zetu, tunawaombea ndugu zetu jamani, usingizi hauji kabisa. Sisi sote ni binadamu, uchungu tunaupata sote. Nimejikuta nadondosha machozi pasipo kujua. Mpaka sasa hivi ni saa 7, bado kuna watu wako chini wanahitaji msaada. Inauma sana ise. Mungu tuokoe na hili janga, muokoe muja wako. Kama unaamini msaada utamfikia, wote tuseme amen. Jamani, e Mungu wangu, fanya kitu kwa hawa watu. Mungu afanyie wepesi njia pasipo na njia inshallah. Anasema kwamba mtatoka salama. Mungu anasema onyesha njia pasipo na njia. Kwa sababu kwamba inaumiza sana, tusamehe waja wako Allah, tusamehe waja wako. Tunakuomba ukawalinde ndugu zetu watoke wakiwa salama salimini. Au yakaja akasema kwamba e Bwana Mwenyezi Mungu, umeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu, kwa mikono yako, kwa mkono wako ulionyosha, hakuna jambo lolote lililo gumu lisilowezekana kwako. Inauma sana ise kusema anamwacha mwanaye. Muendelee kwamba Mungu endelea kujidhihirisha. Kwa sababu kwamba Mungu awasaidie, kwa sababu kwamba Mungu awasaidie sana jamani. Ni muda wa kufunga na kusali kwa ajili ya wenzetu. Ya Allah wapiganie kwenye hili. Kwa sababu kwamba anasema simu imebakia 4% nazima. Wasaidie Baba, wasaidie Baba, wakumbuke, wape njia Yesu wangu. Unatupa nguvu ya kuomba na kupokea Baba. Unatupa nguvu ya kuomba na kupokea Baba. Mungu, taifa la Tanzania linakuita Baba, tuitikie na sauti kuu. Tuhurumie Baba, tuhurumie Baba. Mungu wa mbinguni, tunaomba uinue watu wema kwa ajili yao. Watu kwamba kwa ajili yao watu hawa waweze kusaidika. Jamani, machozi yananidondoka. Ningekuwa na uwezo ningekuja kuwaokoa jamani. Nauma sana mimi, tumbo la uzazi linaniuma sana. Yakaja akasema jamani, moyo wangu nauma, kwa nini, kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba imagine hawajala, pumzi na watesa, giza. Anasema kwamba Yesu naumia Baba, wasaidie, sina nguvu ya kulala. Sasa kwamba anasemaje, ni Mungu tu maisha haya. Kwa sababu kwamba Allah tunusuru ya Rabbi, utupe wepesi. Baba, nusuru watu wako Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba Mungu Baba wasaidie. Tunaomba sasa Mungu ufanye njia kuanzia sasa. Mwenyezi Mungu uwajalie watoke salama inshallah. Mungu wetu tusaidie. Ni baadhi ya komenti za watu.